Bana, mchezaji wa zamani wa Simba Mohamed Hussein Zimbwe JR amekerwa na kauli za msemaji wa Yanga Ally Kamwe. Unajua bwana, kipindi hiki ambacho vuguvugu la Zimbwe JR kushuka pale katika kikosi cha Yanga limekuwa likitembea kweli kweli na likiibua mambo mbalimbali mara huku inasemekana kwamba taarifa za Mpanzu sasa hivi kutoka kupokea simu zinaibuka kuzima tu utambulisho wake Zimbwe JR katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo zote zinaibuka kipindi hiki ambacho vuguvugu hili la Zimbwe kuingia katika kikosi cha Young Africans na linashika kidedea kweli kweli, kwa sababu Zimbwe ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ambao kama taifa la Tanzania tumebarikiwa kuwa na mali kama hii. Bana, Zimbwe sasa amekerwa na kauli ambayo Ally Kamwe ameizungumza ya kusema kwamba anadai wachezaji wanaosajiliwa na Simba kuziba pengo lake Zimbwe JR pale katika kikosi cha Simba ni wachezaji wa ndondo, na hiyo ikamkera kidogo Zimbwe kutokana na taasisi ambayo alikuwa ametoka ni moja kati ya taasisi ambayo imemlea kwa takriban miaka 11, na akasema ya kwamba sio vyema kumshushia hadhi mchezaji ama wachezaji wazawa wanaopewa nafasi na klabu kubwa kama Simba. Hata mimi nilipokuwa najiunga na Simba sikutokea timu kubwa, nilitokea Kagera Sugar. Kwa hiyo inawezekana hapa namuonyesha kwamba hao unawaona sasa hivi ni wadogo ama unawadharau kwa sasa kwamba ni ndondo. Mimi nilitokea huko wakati huo natambulishwa, inawezekana nilikuwa naonekana kwa namna kama hiyo, lakini picha imebadilika kwa sasa, naonekana ni mmoja kati ya wachezaji lulu kweli kweli. Kwa hiyo kusema wachezaji wanaokuja Simba kuziba nafasi yangu ni ndondo ni dharau kubwa sana. Hapo aliongeza maneno hayo Zimbwe JR alisema hata mimi nilipojiunga na Simba sikutokea klabu kubwa. Heshima kwa mchezaji hujengwa na kazi yake uwanjani na si jina tu. Zimbwe alisema hivyo na kumaliza namna kama hiyo ya kwamba akampa ujumbe mzuri kabisa, heshima kwa mchezaji hujengwa uwanjani na kazi yake na si jina tu. Kwa hiyo usimdharau mchezaji wa leo ambaye anasajiliwa ukasema kwamba huyu bwana, ukamshushia hadhi ukamdharau kwa sababu ya jina lake tu, hana jina kubwa, lakini baadaye akaja kufanya makubwa kweli kweli katika kazi yake uwanjani. Kwa hiyo ni maneno ambayo ameweza kuyazungumza ameyazungumza Zimbwe JR, lakini haya mimi inawezekana nikachukulia kwa utani. Tunajua hizi timu zetu za Simba na Yanga utani ni mwingi kweli kweli, na timu zetu hizi zina utani wa jadi ndani yake. Kwa hiyo inawezekana Ally Kamwe akawa amezungumza tu kwa utani, lakini wakati mwingine unapozungumza utani tazama na mazingira kwa sasa, kwa sababu inawezekana ukazungumza hivyo lakini ukamgusa yule mchezaji na yule mchezaji inawezekana ikamwingia kinyongo na wewe ama ikamwingia kinyongo na chochote kile, lakini hujui leo na kesho mchezaji huyo akiwa mkubwa alafu ukamhitaji pia katika kikosi chako. Piga picha pale ambapo anasajiliwa kwenye kikosi kingine kule zamani ukamuita mchezaji wa ndondo, so, akaenda kule akashine. Baada ya kushine unamtamani sasa aje kuingia katika kikosi chako kuja kuongeza nguvu kazi katika kikosi chako, na kumbuka pia ulishamuitaga vibaya huko nyuma. Kwa hiyo kuna wakati utani tunautoa, lakini huo ni ule utani ambao unafika kwa mipaka kidogo. Wakati mwingine tusiguse hisia za mtu. Hata hivyo utani ni utani tu. Bwana, ndo anasema hivyo. Bwana, karibu sana hapa Chikao Media kwa kusubscribe, lakini pia kuruhusu notification ili mradi uweze kuzipata taarifa zote ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa kila siku kila saa ndani ya Chikao Media. Endelea kusalia nasi.